Ninaposimama hapa, mimi sio mhubiri, nakula kwa siasa. Mimi ni mtoto wa siasa. Nirudi kwa shughuli zangu za kisiasa. Watu wa Turbo, hamjambo? Mlibalamu murodulia. Safaruk na Rais wa Jamhuri ya Kenya wameunganisha Wakenya, na sisi wote tuko nyuma ya Mheshimiwa Rais William Ruto. Siku chache zilizopita tumekuwa na rais akiwa mtoto wenu Kakamega for 4 days. Yale amefanya hapa Rift Valley, ametuunganishia mabarabara huko, ametuwekea barabara ya kutoka hapa mlimani hapa Ikoli ikiteremka mpaka kwangu kule Navakholo. Ameweza kuangalia mambo ya airstrip yetu. Safaruku sasa hutakuwa na lani kule Eldoret. Ukitoka hapa airstrip ya Kakamega ni rahisi kufika hapa kuliko kwenda Eldoret. Rais ametuambia na ameenda hospitali yetu ya pale Kakamega, anaifunganisha chuma, anahakikisha level 7, level 6 ipatikane. Kumaanisha hata nyinyi wa hapa hamtaenda Moi Referral, we are more near Kakamega than Moi Referral. Tunasema mwenye macho haambiwi tazama. Watu wa Kakamega, watu wa Vihiga, watu wa Bungoma, watu wa Busia, tumesema sisi tunaangalia 2027, hatujajipanga vizuri. 2027 tunapanga laini nyuma ya mtoto wenu William Samoei Ruto. Tutembee hiyo barabara. Wakati ukifika, nataka mnizoee kutembea pande hii. Kutoka 2027 muangalie sura yetu kutoka pande, wakati huo. Tukienda 2032, mimi nikikuja na wangu nikisema sasa tumewasaidia, nimeunda urafiki, tumeunda urafiki, tumeingiana. Na wakati huo pasta mhubiri wa leo, kama utakuwa bado huko, mimi kwa sababu nishafunga wangu, si mnaona mimi nimefunga pete, lakini mtoto yangu si yuko, nataka azoee kutembea umuhumu, apate tuanze kufanya maneno hapa pande hii, si ndio? Wakati huo ukifika, tuwe tunakuja kama Koito imeunganishwa, sisi pamoja tumetembeleana.
Maombi ya leo kupitia kwa Bishop imekuwa ya maana sana. Nilisikia statement amesema kwamba you don't have to see to believe. You believe to see. Ndio maana mimi nasema nilisikia Farouk na nikakuwa na imani. Na vile amekuja amefika, nimeona na macho kuna uwezo. Na uwezo ni kwamba hata Malava siasa imebadilika. Kwa sababu siasa imechezwa Malava miaka hiyo yote. Siasa ya saa hii ina msisimuko wa ajabu sana. Na naomba mbele yenu kwamba mtaendelea kutupatia kijana yenu ili aende kusukuma na sisi. Nikiangalia theme ya leo ya hii mkutano ya kanisa inasema you strengthen beyond your current strength so that you perform well. Jipatie mvuto wa nguvu zaidi kuliko ile uko nayo ili upate. It is not about the body you have. It is not about the wealth you have. It is not about the education you have. It is not about the accolades you have in the world. It is about the idea you carry under yourself that makes success in life. Mheshimiwa Farouk, you had the best idea kuanzisha Chepsaita cross country hapa. To me, I'm calling it a shrine. Why do I say this a shrine? Hapa ni shrine kwa sababu makanisa inakutana hapa kulisha nyoyo za watu kwenda mbinguni. Hapa naita shrine kwa sababu makabila inakutana hapa kuleta amani na kuishi kwa roho safi wakiendelea mbele. Hakuna ukabila huko hapa. Watu wa Western wametoka huko wamekuja hapa, Watu wa Rift Valley wamekuja kutoka huku zote, mmekuja hapa, tunakutana hapa na tunatengamana ili tuishi maisha ya pamoja kwa uzuri kwenda mbele. Na ndio maana nasema it is a shrine of peace. Hapa it is a shrine of education. Watoto wanakuja hapa wanafaidika kwa sababu ya masomo, wakipatiwa fees. Sio mahali popote watu wanafaidikia kama hapa. Kwa hivyo lazima tuseme ni shukran kwa mwanzilishi wa hapa. This is a shrine of talent. Talent is wealth. Lazima ujikundue ya kwamba unaweza kuwa nani na unaweza fanya nini siku zijazo ndio upate tajriba ya dunia. Na ndio maana nasema this is a shrine of talent yenye imecreatiwa na Farouk na anastahili kupata heko. This is a shrine of health. When I say a shrine of health, hapa Chepsaita medical camps zinakuja hapa, wagonjwa wanapona kwa sababu Farouk ameleta hapa hii maneno. And also I can say this is a shrine where programs zote hata za siasa zinapatikana hapa. Unapata wanasiasa wanachanganyika hapa wa mirengo tofauti ili kusikizana kushikilia serikali kwenda mbele. Namalizia nikisema hivi, hapa duniani kumepakisha tu vitu mbili na ndio zinafanya nchi ikae mzuri: serikali na kanisa. Mama na baba wanakosana, manduku wanakosana, watu kwa mashamba wanakosana, siasa watu wanakosana, lakini inataka kanisa ndio itawarudisha watu pamoja na mambo isonge mbele.
Hapa tunataka watoto wasome. Tunataka watoto wazingatie mambo ya elimu. Maisha nje imekuwa ngumu. Barabara mzuri ni kuelekeza watoto maisha ya elimu. Mambo ambaye nataka nyinyi msikie pia mkiwa nyumbani, mambo ya matibabu, mambo ya afya katika taifa, tuisichukulie msaa. Nendeni mkaweza kurejesta katika mambo ya SHA. SHA itasaidia kwa sababu watu sasa hawana fedha ya kujitibu naye, na watu wanauza mashamba, wengine wamemaliza mashamba, na ugonjwa haijui tajiri wala maskini. Mimi naomba nyinyi kwamba serikali imetoa pesa kwamba wewe kazi yako ni kurejesta na ukienda hospitali yoyote utibiwe. Mimi tu nataka kutoa mwito kwa wale watu serikali inalipa pesa kwa SHA kwamba wasifanye ukora na ugonjwa ya wananchi. Asiulizwe pesa wakati wao wanapewa pesa. Nataka mgonjwa akienda hospitali, na kwa sababu kuna watapeli pale ambayo wanatibu watu na kudai pesa, muweze kuambia serikali ili iweze kufunga mahospitali ya aina hiyo ambaye haiwezi kuheshimu yale serikali inasema matibabu ni ya bure, kazi yako ni kurejesta. So nyinyi wananchi, natoa mwito kwenu kwamba mchukulie afya yenu kwa manani. Ukiwa mgonjwa ni wewe peke yako. Kwa hivyo mambo ya afya tuiangalie vizuri. Mambo ya hospitali katika kaunti yetu, hasa Turbo hapa, bado iko chini. Bado tunashughulika na kupeleka watu private. Mimi natoa mwito kwa watu ya kaunti, muangalie mambo ya matibabu ifikie wananchi. Inawezekanaje kwamba dawa zinakosa katika mahospitali? That is the question we need to ask ourselves. Mambo ambaye tulikuwa tunaambiwa zamani ati Panadol inatibu ugonjwa ambaye imeingia katika ubinadamu, hiyo tunasema hatutakubali katika kaunti hii, na tutaimarika sawa sawa, na Turbo itakuwa kwanza, alafu mambo Bado. Hebu tuseme hivyo, Turbo kwanza mambo. Kwanza mimi nichukue nafasi kubwa sana kutoa shukurani za kipekee kwa viongozi wa Kristo, pastors, Reverend ambaye amehubiri hapa, na sisi wakaaji, wasikilizaji wa neno. Nataka kutoa shukurani za kipekee nikisema Bwana Yesu asifiwe. Tumpigie Yesu makofi kwa vikelekele. Mimi najisikia nimefurahika sana kwamba mmeungana, tumeunganisha watoto wetu na Mungu, kwamba mimi nimekuwa kati ya wale hawawezi kupatiwa E kwa maneno ya kuondoa ujinga katika sehemu hii yetu ya Kenya. Nataka kushukuru wakaaji wote kutoka Kapsaos, Kiplombe, Kamagut, Tapsagoi, Huruma na hapa Ng'enyilel, kwa sababu tumeunganisha mawazo ya elimu iweze kwenda mbele bila kuzingatia ukabila. Natoa shukrani zangu kwa watu ya Nandi pale Chepterwai, Kapkoros, Kamasai na hapo Cheptonon, kwa kuwa wamejitokeza ili tushindane na tumshinde shetani kwa mambo ya elimu. Natoa shukrani zangu kwa watu ya Shandiche, watu ya Silungai, watu ya Manda na watu ya kule Luandet, kwa kuwa wao wamesima shetani once and for all. Reverend, umehubiri na kwa sababu hujaambiwa we umekuwa namba ngapi, mimi nataka kukuambia umeongoza, na nafikiria wewe umekuwa namba 1 kwa kuhubiri mambo ya Mungu. Mimi nilipima nikaona nani anaweza kuondoa mapepo ili watoto wetu washinde katika mambo ya riadha. Nikaona watu wa Mungu wenye kola wako na uwezo, ushawishi mkubwa ya kumkemea yule ambaye hataki watoto wetu wafanye vyema kimaisha ya mambo ya mchezo katika taifa. Mimi nimefurahika kwamba tunaonesha talents. Na mimi nilijua atakutanisha namna gani Muislamu. Nimesikia Waislamu wametuombea hapa na tumepata kubarikiwa kwa sababu ya jinsi Wakristo wameandaa na Waislamu ibada ya pamoja, ibada ya kusali pamoja, ili na sisi tuweze kwenda mbele. Mimi
Ni vigumu, leo ni siku ya kazi, upate waangwana watu wa nyumbani wamekubali kuja kusikiza neno katikati ya wiki. Nimeshangaa na bado nashangaa. Lakini siri ni kwamba Safaruk ana mkono katika ujenzi wa makanisa. Kwa hivyo unaendelea kuvuna ulichopanda. Cha tatu, nimekula neno hapa na mhubiri ametumia lugha ya kuchekesha kutufundisha, na alikuwa anasema yale ambayo sisi tukiwa hapa duniani tunayafanya. Na anapokupatia hii kwa kuchelewa, jikumbushe kwamba hiyo ni yaliyopita, kesho nitaamuka mapema. Anapokupatia hii kwa kutosomesha mtoto, anakuamsha, anakwambia peleka wako shule, usiangalie wangu ambaye nishapeleka shuleni. Anaposema education is an equalizer, anamaanisha kwamba wewe pia jikaze, usomeshe wako, ataketi na mtoto wa rais, ataketi na mtoto ya mjumbe, Ataketi na mtoto wa balozi, wazungumze lugha moja. You have really driven the point at home. Na mhubiri nasema heko kwako. Mimi na
Itakuwa ni vizuri mkitulia. Let us have order and for your purposes. It is a time we submit. We lay aside every distraction and every worry and we pray. Let us just lift up.
Na siwezi kueleza, tenda maajabu, na siwezi kutenda maajabu, na siwezi kueleza.
Ya, naona Reverend tena ameruka pale bwana. Ya.
Kwa sababu ya wakati, laini moja tu. Kilo moja. Karibu. Karibu sana mgeni wetu wa heshima. Tuko hapa. Karibuni sana, karibu.
Nataka nikaribishe.
In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit.
Naona Safaru amekuja, tupige makofi na vigelegele.
Pigia makofi jameni. Hata yeye.
Ina
Viongozi wetu waheshimiwa, tunaimba hata sisi.
pia waheshimiwa wetu tuwapigie makofi. Ya.
Ehe.
Naishi tutaishi alama wa milele wa Bwana aniongoza wa milele ili aweze kufanya kazi yake milele. Ah, Bwana aniongoza milele. Kila moja piga makofi na mpaka nguo ikararuka.
Asante sana.
Hapa tumwimbie Yesu kabisa. Kila moja sifu Mungu, Mungu wa mbinguni. Imbani kabisa. Yeah. Kabisa. Kabisa. Yaani wewe kusikia neno la Bwana. Yes. Tusione haya injili ya Bwana, maana hiyo ndio uzima wa milele. Yaani hata hapa watumishi wa Mungu, maaskofu wanaimba Bwana. Yes, asa.
Maana
Tumekuja kubariki uwanja, tumekuja kuombea uwanja, tumekuja kuombea viongozi wetu na kila mahali iweze kuwa na amani na utulivu. Sasa
Ukihitaji mkate tunawapatia mawe kweli? Hao watoto wametufunza maneno mzuri kwamba unaweza enda kanisa ufanye yale mema na hata ukapata zawadi.
The Son, and of the Holy Spirit, we say
Amen.
Nirudie kusema In the name of God the Father, the Son, and of the Holy Spirit.
Amen.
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 In the name of God the Father, the Son, and of the Holy Spirit.
Amen. Amen.
Amen. Of the Holy Spirit.
Amen.
Amen. Haya tuombe. Yeah? Oh yes, the Son.
Amen.
And of the Holy Spirit.
Amen.
Amen. Yes, yes, Bishop. Yes. In the name of the Father, the Son, and of the Holy Spirit.